What's up my people? Welcome once again ndani ya Kasi Media na hii ni Kasi Trending Stories ambazo zinaletwa kwenu nami Alin Jerma. You can call me Jerma the Lioness Voice. Okay, bwana, siku ya leo nina headline stories ambazo zinaendelea kutrend na story moja kati ya story ni kuhusiana na zile list ambazo shirikisho la sanaa BASATA liliweza kutoa na baadhi ya wasanii bwana wakiwa wametoa malalamiko yake, na mmoja kati ya wasanii ni Barnaba ambaye amesema ukimya wake bwana hauna maana kuwa hana vya kulalamika, bali ni busara tu. Na kauli hii ni baada ya kauli ya Barnaba bwana ni baada ya kuja au kutolewa siku mbili mara baada ya Baraza la Sanaa la Taifa, nikizungumzia BASATA, kutangaza majina ya wasanii wanaowania tunzo za muziki Tanzania, yani kifupi ni TMA 2021, huku jina lake lilikuwa halipo. Okay, Barnaba bwana aliweza kusema na aliweza kuandika na kusema kwamba silalamiki na haimaanishi sina vya kulalamika, hapana. Huenda kunyamaza ni busara na majibu tosha. Hivyo ndio alivyoweza kusema Barnaba kwenye Instagram yake. Hata hivyo, msemaji wa shirikisho la muziki Steve Nyerere pia ameweza kumjibu ujumbe huo kwa kueleza na kusema kwamba kaka, tupo pamoja. Inawezekana kuwa na mapungufu madogo madogo, tusamee, maana haya mambo ni shida kidogo. Muhimu nimeona na kutambua kuwa ni mtu unayeniunga mkono kwa hili unayeniunga mkono kwa hili niseme asante ndugu yangu, usiniache mimi peke yangu siwezi. Okay, hivi ndivyo Barnaba alivyoweza kutoa yale ambayo yeye anafikiria, na watu wengine, wasanii wengi wengi sana wameweza kutoa malalamiko kuhusiana na ile list ambayo imeweza kuwekwa. Kuna baadhi ya wasanii hawakutakiwa kuwa kwenye upcoming artist, wamekaa sana kwenye nanilia, kwenye game. Unajua kuna ile priority tunabidi wapewe, na kuna baadhi wengine ambao hawawezi kushindanishwa na mtu ambaye yupo kwenye upcoming, unajua. Kwa wasanii wamekuwa wakihoji sana kuhusiana na hii listi, wameiomba sana serikali kwamba ikae iangalie ni kitu gani cha kuweza kufanya katika listi hii. Na ukiachana pia kuhusiana na hiyo listi, tunaona kwamba hapa Steve Nyerere ambaye ndo msemaji wa sasa hivi kwenye upande wa Bongo Flava aliweza kumjibu Barnaba kama nilivyoeleza mwanzoni bwana, ameweza kumjibu, na hii ni kuonyesha kwamba yeye kama msemaji anasikia malalamiko ya wasanii, amesikia na ameona malalamiko ya Barnaba na pia amempa hongera. Tuseme kwamba amemshukuru, amemshukuru kwa kuonyesha support, na yeye kwamba atamuonyesha na pia support, na pia ameweza kumuomba kwamba hasimwache peke yake katika hili jambo. Jamani, anapitia wakati mgumu. Unajua sehemu unapopewa cheo alafu unakuta kile cheo bwana watu wengine bado hawajakiafiki, ni tabu sana, ni tabu sana, utatamani ardhi ipasuke. Nikwambie tu, mimi niseme tu jamani, tuangalie tu vizuri jinsi gani tunaweza tukaweka hili jambo sawa, tukarudi pale ambapo panatakiwa. Maana sasa hivi wasanii bwana wamegoma, yani wasanii wa muziki wamegoma, hawataki kusikia bwana. Sio poa. Okay, tukiachana story hiyo ya Barnaba bwana, tukiachana na story ya Barnaba pamoja na Steve Nyerere bwana, kuweza kumtuliza Barnaba kwa maneno matamtamu, comment nzuri nzuri. Tunakuja kwenye wimbo wa Diamond Platnumz Mtasubiri, ambao kwa sasa hivi umeweza kufanikisha viewers milioni 3 YouTube na kuandika rekodi ya kuwa wimbo wa kwanza kufanya hivyo Tanzania na Afrika Mashariki. Jamani, narudia tena na tena, nyimbo ya Diamond Platnumz Mtasubiri ambayo amemshirikisha au featuring Zuchu umeweza kufikisha viewers milioni 3 YouTube na kuandika rekodi ya kuwa wimbo wa kwanza kufanya hivyo Tanzania na Afrika Mashariki. Bwana, mimi naweza nikasema kwamba before going on, let us clap. Tupige makofi ya nguvu jamani, tupige makofi ya nguvu. Wewe. Yo, yeah, Bwana, sio poa, sio poa. Yaani kufikisha viewers milioni 3 kwa Tanzania, lakini kwa Afrika. Mimi siongelee kiushabiki, lakini naona kama mziki wetu unapoenda It's very far. Umeona muziki yote ambapo unapoenda very far. Niseme tu congratulations Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa utulivu na umakini wenu ambao mmeweza kukaa mkaandika nyimbo, mkatoa ka story yako kakaenda, nyimbo ikaenda. Umeona vitu kama hivyo. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo bwana, nyimbo hiyo bwana imeweza kuandika hiyo rekodi. Na hii ni baada ya nyimbo hii bwana kuandika hiyo rekodi hiyo ni baada ya ndani ya siku 9 tu. Na posti hii bwana iliweza kupostiwa na official Zuchu au Zuchu kwenye ukurasa wake wa mitandao. Pia bwana Diamond pia aliweza kuiposti kwenye page yake, na hii nyimbo bwana ipo kwenye ile AP, tunasema extended playlist ya Diamond Platnumz First of All ambayo ni 4. Ya, pia tukiachana bwana, ukiachana kwamba nyimbo hii imetoka kwenye hiyo AP, pia Diamond na Zuchu wameweza kufanya nyimbo nyingi sana. Wamefanya Cheche, umeona, wamefanya Litawachoma, na hii ambayo hii kwa sasa hivi tukihesabu na hii Mtasubiri ni nyimbo 3. Umeona? Ukiangalia hapo kweli kuna you guys, kuna watu ambao wana vipaji sana. Wana vipaji vya kindaki ndaki. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ongereni sana wasanii wengine, hebu tuangalie tunapoenda sasa hivi. Jicho letu liwe la tatu zaidi. Yaani kama ni lenzi, sijui tuchukue sijui lenzi ya 70 au lenzi ya ngapi mpaka ngapi. Tuangalie kwamba tulipo sasa hivi si kama zamani. Yaani sasa hivi tunapiga hatua kubwa sana na tunatakiwa kuwa na vitu ambavyo ni extra zaidi. Congratulations sana kwa watu wote ambao wameshiriki kwenye utunzi wa nyimbo hii Mtasubiri, kwa sababu ni nyimbo ambayo imetupa vibe na pia inatufanya Watanzania kuwa verified kimataifa zaidi. Wewe kuwa nanilia Kiafrika, we trending sio poa. Tukiachana na nyimbo hiyo ya nanilia bwana ya Mtasubiri ya Diamond Platnumz featuring Zuchu, tunakuja na story nyingine bwana, na hii ni tunasema CEO au mwimbaji kutoka Konde Music Worldwide Harmonize amesema atashiriki kwenye tunzo za muziki Tanzania, yani TMA, licha ya kuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya watu. Akizungumza hiyo kwenye One Love Concept, Harmonize ameitaka serikali kutokatishwa tamaa na maneno ya watu, kwani hata tunzo kubwa za nje zimekuwa zikilalamikiwa kwa sana. Okay, na pia aliweza kusema na kusema kwamba kama umeliona jina langu basi ujue nitashiriki kwa 100%. Kila mtu ana haki ya kusema kile anachojisikia, kwa sababu hata tunzo nyingine ambazo tunaweza kusema ni bora, tunaweza kusema ni bora kuliko tunzo za nyumbani. Umeona? Kuliko tunzo za nyumbani kuliko okay, alisema kwamba kama umeliona jina langu basi ujue nitashiriki kwa 100%. Kila mtu ana haki ya kusema kile alichojisikia, kwa sababu hata tunzo nyingine ambazo tunaweza kusema ni bora kuliko tunzo za nyumbani zinalalamikiwa, sio zote. Amesema hivyo Harmonize. Yaani hayo bwana ndo maneno ya Harmonize. Yeye amesema kuwe kuna malalamiko, kusiwe na malalamiko, yeye ataenda. Obviously it's right. Yes, yeye atakuwepo. Basi na wasanii pia tuwepo. Unajua huwezi jua ni sababu gani ile list imeweza kuja. Tunaangalia pande zote mbili. Hatujaribu kubei sehemu yoyote, hapana. Tunaangalia kote kuwili. Tuwasikilize serikali, wao waliamua vipi, na licha ya kuamua, mbona wametoa ile list kabisa, mfumo mzima on how wameweza kupata watu hao. Kwa hiyo tukiangalia pale, tukisoma vizuri, tukielewana, au wasanii na serikali kwa kuwa wametoka kwenye meetings, walikuwa na leo na kikao na wamemaliza vikao vyao. Najua kuna suluhisho ambayo itakuwa imepatikana. Umeona? Kwa hiyo hebu tuwape chance serikali, BASATA wafanye nini ambacho wanaona wao ni sahihi, ni kwamba wameamua vipi, ni kwa nini wameweka hivi hivi hivi. Najua mwisho wa siku Tutapoelekea ni in good way, si ndio? Tukishirikiana kwa pamoja tutafanya mziki huu uwe kwa pamoja. Kwa hiyo yeye Harmonize ametoa neno lake au tamko kwamba kama jina lake umeliona kwenye ile list, yeye hana mbwembwe nyingi bwana. Atakuwepo na atashiriki bila mkanganyiko wowote. Bwana, mimi toshe tu kusema kwamba I'm happy and I was happy kuwa na nyinyi leo hii kwenye Kasi Trending Stories. I hope mmeenjoy na mimi nimeenjoy pia. Let me tell you one thing. Don't forget to subscribe, like, share, comment. Mimi napenda comment kuliko kitu chochote vile. Weka comment zako pale chini, mimi nitapita nitasoma everything. Shout out kwa nyinyi wote ambao mnatufuatilia Kasi Media. Usisahau kunifuatilia hata mimi pia humu humu kwenye Kasi Media. Yaani usisahau kufuatilia kipindi cha Kasi Trending Stories. Yajao yanafurahisha, ni mengi sana. Let me tell you that I love you all and enjoy. Sindio? I'm out like this.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.